Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zimfike Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ama leo hii tutakuja kuongelea mada au anwani ya mada yetu inaitwa sihr tahqiri sha'ani, uchawi unaopelekea mtu kujidharau mwenyewe au kudharau mambo yake. Lakini katika huu uchawi ni uchawi ambao unazalika katika uchawi tunasema sihru ta'tili ziwaji, uchawi wa kumpeperusha mtu asiweze kuoa au kuolewa. Ndani yake panapatikana kitu kinachoitwa sihru tahqiri ziwaji, uchawi unaomfanya mtu adharau jambo lake. Na mwanachuoni wetu Mustafa Mutawali akiendelea kuelezea majambo haya anasema, wa huwa min akhtari anwa'i sihri li'annahu yusabbibu tahqiru al-insani min sha'nihi amama an-nas. Mwanachuoni anasema uchawi wa aina hii una kawaida ya kumfanya mtu ajidharau yeye mwenyewe na kudharau mambo yake, hata kama ni mbele za watu. Yeye mwenyewe anajidharau na anadharau majambo yake. Wakadhalika tahqiru nnas min sha'nihi bisababi ta'thirihim bisihri alwaqi ala almashhur, na pia inamfanya mtu huyu adharauliwe hata mbele za watu kwa sababu ya uchawi ambao aliweza kurogewa mtu huyo, na watu wakawa wanamdharau vile vile, wakawa hawampi kipaumbele. Na hiyo yote inatokana bisihri tahqiri, kwa uchawi wa kujidharau au wa kudharau. Kwa hiyo tunasema fayara rajulu annahu la yastati'u tahammul mas'uliyati ziwaji, ikamfanya mtu huyu ambaye tayari amerogwa uchawi huu akawa anajidharau yeye mwenyewe na kujiona kwamba yeye hana tena sifa ya kuwa katika hali ya kama ya wanadamu wengine ambao wanaweza kubeba majukumu ya kuweza kuoa na kadhalika. Kwa hiyo mwanamume huyu akajikuta kwamba anajidharau yeye mwenyewe kwamba mimi sina uwezo wa kuoa, na hata kama nikioa sina cha kumlisha mwanamke. Wapo watu ambao huwa wanakuoga na hali kama hizo. Anasema sasa mimi nioe namlisha nini? Mimi nioe namlaza wapi? Nakaa naye wapi? Wenyewe wanasema Kiswahili kifupi, anasema nampeleka wapi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika hali ya namna hiyo anaweza akajikuta kwamba anaona fikra zake hizo anavyozifikiri zipo sahihi, lakini kumbe ni fikra ambazo zinazosukumwa na kitu kingine nyuma yake ambacho tunasema ni sihir tahqiri sha'ani, ni uchawi wa kumfanya anakuwa na dharau, anajidharau yeye mwenyewe uweza wake, ule uwepo wake, ule usmati wake, anajiona kwamba mimi si lolote si chochote, sina uwezo wa kuweza kumiliki ndoa. Wa annahu lan yuwaqifu ahad alayhi wa yatakhallaq al-i'dhar allati tunabbi an ad-du'fi shakhsiyatihi wa qillati sha'nihi. Anakuwa katika hali ambayo inayompelekea kumuondoshea shakhsia yake, anakuwa katika hali ambayo inayomuondoshea umurua wa sha'nihi, yani majambo yake, mwenyewe, hali yake anaidharau, nguvu zake anaidharau, mali yake anaidharau, uweza wake anaudharau. Lakini ile personality yake yeye mwenyewe pia anajidharau, anajiona kwamba yeye si lolote si chochote, hana uwezo wa kuweza kuoa. Katika hali ya namna hii, vijana wengi wamefikia pahala mpaka wanafikia katika umri wa kati na kati, kutoka kwenye ujana kwenda kwenye uzee, akiwa bado hajaoa, katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo chawi za namna hii ndizo ambazo zinazowakuta watu. Lakini pia katika hali nyingine ambayo tunaendelea ni sihri ta'tili ziwaji, uchawi wa kumpeperusha mtu asiweze kuoa au kuolewa. Tumeiona hiyo tahqiri shani, uchawi wa kujidharau wewe mwenyewe katika mazingira yako.
Ambayo tukiwa katika hii sehemu ya pili. Lakini pia kuna uchawi unaitwa sihrul ashiqi, mtu kutupiwa majini, majini ya ashiqi. Tunasema yakunu shab, huyu kijana awil fatat, au huyu binti, ala alaqati hubbi bainahu wa baina alfatati, anaweza akawa katika maungamano, mashikamano baina yake yeye na kijana wa kiume, au baina yake kijana wa kiume na kijana na binti wa kike, kwa lengo la kutaka kwenda kufunga ndoa. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, wama yataqaddam ahadu ash-shab li hadhihi al-fattat au yataqaddam ash-shabu li khitbati ahad al-banati. Katika hali za namna hiyo, yupo mtu ambaye anaweza akamwanza. Wapo mabinti wengine huanza watoto wa kiume kumwambia kwamba mimi nataka unioe, na wapo wengine ambao huwa hasa wanamume ndio hasa maalum kwa ajili yao kuwafikishia ujumbe mabinti kwamba mimi nataka nikuoe, katika hali za namna hiyo. Lakini fayadhhabu at-tariqu al-ukhra lisahiri wa ya'malu lahu as-sihr as-sarfi. Lakini katika hali ya namna hiyo unawakuta hawa wawili ambao waliungamana wanataka kwenda kuifunga ndoa, wanaendewa na mtu mwingine sasa kwenda kuwafanyia chawi za kuweza kuwaondoshea hali yao hiyo, ambapo ndipo unakuja kupatwa na majini mashaitani yale nakuja kusababisha na kupeperusha ndoa yao, au ule uchumba wao unakufa, na hatimaye hawa wote wanafarakana na kila mmoja na anakuwa katika hali yake. Kwa hiyo wayamalu lahu sihr sarfa an ziwaji, wanatengenezewa uchawi wa kuwapeperusha wasiolewe, au ta'tili, au kuwapeperusha kabisa, kuwaondosha kabisa wasiweze kuungamana katika hali za namna hiyo. Na ndio na mimi nikakuletea dawa hii inaitwa Furaha ya Ndoa. Hii itakuondoshea mashetani wote na machawi yote yaliyopo katika mwili wako, na biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii dawa jurriba mirara wa saha, imejaribiwa mara nyingi na ikasihi, imeonyesha mafanikio yaliyokuwa makubwa kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo hawa sasa waliokuwa wanataka kufunga ndoa wakatupiwa mashetani, mashetani mahaba, mashetani ashiki na kadhalika na wengineo, kwenda kuwafarakanisha katika lengo lao la kwenda kuoa. Kwa utamkuta binti yeye kazi yake ni mtu wa kupokea wachumba, lakini jambo linakuwa halikamiliki. Lakini pia utamkuta kijana kazi yake ni wa kuchumbia wachumba, lakini hana ukamilifu wa kuoa katika hali za namna hiyo. Kwa baada ya kufanyiwa uchawi huo sasa na kuweza kupatwa na hali hiyo, anasema fatafshil almuhawalati alkhitbati hatta annahu qad yasrifu an ziwaji tamama. Hapo inaanza fashal, hali ya kutokuelewana na muhawala baina yao unabadilika, yale mazungumzo yao yanabadilika. Ilikuwa ni muhawalatul hubbi, basi inabadilika inakuwa ni muhawalatul karhia, inakuwa ni maongezi tena ya karaha. Watu walikuwa wanaongea maongezi ya mahaba, wanatumiana message za mahaba, wanapigiana simu za kulazana unono, usingizi mwema. Lakini baadaye inabadilika sasa, badala ya kutumiana meseji za mahaba, badala ya kupigiana simu za kulazana unono, inakuwa ni maneno ya karaha ndani yake, kwa sababu tayari kuna jambo limeshatokea baina yao ya vijana wetu hao bila wao wenyewe kujijua. Waqad la yakunu amamahu fi nihayati siwa hadha alladhi saharahu au allati saharatuhu, na hakuna kitu kingine kitakachobakia mbele ya huyu kijana wa kiume na wala mbele ya huyu binti wa kike, bali kitakachokuwa kimekaa mbele yake ni huyu mchawi ambaye alitengeneza uchawi wa kumroga huyu kijana wa kiume na uchawi aliotengeneza huyu kumroga huyu binti wa kike. Kwa hiyo huyu hataki kumuona yule na yule hataki kumuona huyu wala hataki kumsikia. Kwa hiyo katika hali za namna hii, ndugu zanguni ikhwani, tunasema hili ni tatizo sana. Walakin fi nihayati tafshul lianna Allah ta'ala la yuslih amal almufsidin. Anasema mwanachuoni, anasema lakini mwisho kabisa itakuja kueleweka, kwa sababu Mwenyezi Mungu haweki suluhu salaha ya watu waovu. Na moja ya salaha ya kuweza kuliondosha hili ni Nimekuletea furaha hii ya ndoa ambayo itakuondoshea mtihani huo. Kama wewe ni binti ambaye unajiona kwamba unaye mchumba wako, lakini leo hii mmekuwa hamuelewani, kauli zimekuwa zinapishana, hata zile simu tena zimekuwa hazipatikani, message hazipatikani. Kifupi ni kwamba mchumba wako tena kwa sasa humuelewi, basi jitahidi uipate furaha ya ndoa biidhnillahi tabaraka wa taala. Utakapoanza kuitumia itakutengenezea mazingira mazuri na muonekano wako mzuri, kuondosha kile kilichotangulia mbele yako, mbele ya mchumba wako. Lakini hata wewe kijana wa kiume unapomuona mchumba wako tena haeleweki, amekuwa ni wa kughairisha ghairisha, asiyekuwa na msimamo tena, basi jitahidi uipate furaha hii ya ndoa, itaweza kukuondoshea yale ambayo pengine umekwishafanyiwa na ikawa ni mtihani kwako. Lakini pia tunasema huyu jinnu ashiq. Lakini kwa wakati mwingine inawezekana mtu akawa amepatwa na jini ashiki bila ya kwamba kurogwa, akawa ni yeye tu kama yeye amekuja mwilini mwake na kukuvaa. Kitendo hiki cha jini ashiki huyu ikakupelekea ya kwamba wewe ni kazi yako ukawa ni mtu wa kukataa kuolewa, kukataa wachumba. Tunasema kad yusabu linsani bijinni ashiqi lisababi sihri au ghairi dhalika, kwamba mtu pia anaweza akapatwa na majini ashiki ikiwa ni kwa uchawi, yani yule jini ashiki ametengenezwa kwa uchawi na ukatupiwa, au ikawa ni jini ashiki amekuja yeye kama yeye kwa kutaka kwake. Yote kwa yote inapelekea jini huyu kuja kuharibu mahusiano yako wewe na mwanadamu mwenzako. Fayaqumu aljinnu ashiq bisarfi almashuq lahu ani ziwaj, basi huyu jini ashiq yeye atasimamia kitengo cha kuweza kumuondosha mwanadamu huyu kwenda kufanya ndoa na mwanadamu mwenzie. Kwa hiyo tendo hili litakuwa haliwezi kukamilika madamu hapa katikati anapatikana jini ashiqi. Bal annahu ya'malu lahu sihr binafsihi, bali huyu sheitani ashiqi huyu atakuwa anatengeneza uchawi kama jinsi alivyotumwa na mtu wake kuja kuharibu mahusiano yenu, ikiwa kama sheitani ashiki huyu ni kwa ajili au amezalika kutokana na uchawi. Kwa hiyo hata yansarifu ani ziwaji, kitendo ambacho kitamfanya mmoja kati ya hawa wawili ataondokana na jambo la kuwaza la kufikiria kwamba mimi nataka nimuoe fulani. Wayanfardu biha liwahdiha wala yusharikuhu fiha ahad, kitendo ambacho kitamfanya huyu mtu akae peke yake na wala jambo hili asimshirikishe mtu mwingine yoyote, akabakia yeye kama yeye na wala hataki kuulizwa kwa nini mpaka leo hii wewe hutaki kuolewa. Jambo hilo kwake ni swali gumu sana na swali ambalo kama linamkera. Wapo wengi ambao wakiulizwa hivi, wewe kwa nini hutaki kuolewa, anakwambia kwani mimi nimekosa nini? Hao walioolewa na mimi ambaye sijaolewa tupo sawa. Subhanallah. Anasema hao waliolewa na mimi ambaye sijaolewa tupo sawa. Na ana itikadi ya kwamba hata wale waliolewa wana maisha duni sana kuliko hata yeye ambaye hajaolewa. Hii ni fikra ambayo inajazwa na mashaitani kama hawa kumfanya mtu huyu asiweze kuolewa. Katika hali za namna hiyo, ndio maana nasema dawa hii inaitwa furaha ya ndoa. Ni dawa nzuri sana ambayo itakurudishia ule umurua wako, shakhsia yako, yani ile tashkhisi yako, ile ule utu wako, umurua wako, na kubakia katika mazingira ya kibinadamu na hatimaye kuweza kuidiriki sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika hali kama hizo anasema fayadhiharaha fi aini man yuridu ziwaji minha bisurati qabiha inda ru'yati shar'iyya. Sasa sheitani hili linapokuwa limemkaa mtu huyu, sheitani mahaba hili likiwa sheitani mahaba la kichawi, likiwa sheitani mahaba limekuja lenyewe, basi lenyewe litajitanguliza mbele na kujionyesha, kujidhihirisha mbele ya yule ambaye anayetaka kumwoa katika sura mbaya sana, suratun qabiha, sura mbaya kabisa, kitendo ambacho tena inda ru'yati shar'iyya, wakati mchumba atakapokuja kukuona wewe mchumba wako, lakini kuonana kwa kisheria, ule muonano, mtazamano wa kisheria, basi huyu mtu ataonyeshwa picha za ajabu ajabu mbele ya mwenza wake, kitendo ambacho kitamfanya aweze kughairi.
Lakini pia anasema waqad yadhharu laha khatibu kadhalika fi suratun qabiha, na hata hivyo hata yule muoaji mchumbiaji mwenyewe anaweza akawa amepewa sura mbaya, kitendo ambacho yule binti akimtazama yule mchumba wake anamuona na sura mbaya sana sana sana, kitendo ambacho kitamfanya huyu binti aone, mimi huyu wala hata nifai katika maisha yangu. Hali hizo zinaweza kuwakuta kutokana na majini ashiqi. Waqad yashummu kulla minhuma min akhar raihatin kariha tanfaruhu minhu, kitendo ambacho pia kinaweza kikatengenezwa na majini kama hawa kukutengenezea wewe, hata kama ujipige mpodoo wa namna gani, hata kama ujipulizie perfume ya namna gani, lakini mchumba wako anapokuwa karibu yako atakuhisi una harufu mbaya sana, atakuhisi una kikwapa kikubwa sana, kitendo ambacho kitamfanya huyu mtu kuwa akakukimbia, akaona kwamba huyu mwanamke mwenyewe mbona mchafu, huyu binti mwenyewe mbona mchafu, au huyu binti akamuona huyu kijana ni mtu mwenye harufu mbaya, kikwapa, yani kama mchafu mchafu, sasa mimi huyu atanipeleka wapi? Kwa mazingira kama hayo itakufanya wewe umkatae, na hapo na ndoa itakuwa imekufa katika hali za namna hiyo. Waj'alu kulla minhuma yakhtalifu al-a'dhari raiha al-a'dhari hatta la yatazawaj. Kwa mazingira ya namna hiyo utamkuta kila mmoja anajiwekea tahadhari yake kuto kujisogeza kwa mwenza wake. Kila mmoja anamuogopa mwenzake, kila mmoja anamhofu mwenzake, kila mmoja anamuona mbaya mwenzake. Lakini mwanachuoni anaendelea kusema, asema wayumkinu atafriqi baina aljinni wal ashiq wa sihr ta'tili min khilal alalamataini yatamayazu biha. Asema na mwisho kabisa mwanachuoni anamalizia kwa kusema kuna uwezekano wa kuweza kupata ubainifu, kubaini kwa binti yako, kubaini kwa kijana wako, au wewe mwenyewe binti ukajibaini, au wewe kijana ukajibaini kwa alama hizi mbili za kuweza kutofautisha kwamba tatizo hili nililonalo mimi ni la jini ashiki, au tatizo hili nililonalo mimi ni la uchawi wa kupeperushwa kuto kuoa au kuolewa. Hizi alamataini. Moja, mwanachuoni akasema yara almasabu bijinni ashiqi ahlama tantahi bi ahlami, anasema ni mtu kuwa anaota njozi za mambo ya mahaba, mambo ya mahaba mahaba usiku, na ikaishia hivyo hivyo kimahaba mahaba. Lakini pia akasema yara nafsahu au tara nafsaha kaannaha tatazawaj au kaannaha fi farji, au mtu akalala akajiona kwamba anaoa au anaolewa au anakuwa yupo katika maungamano ya tendo lenyewe la jimai. Ukiwa katika hali ya namna hiyo, jua kwamba hizo ni alama ambazo mwanachuoni ameziweka. Ama idha lam tajidu hataini alamataini fayakunu sihr ta'til, kama hizi alama mbili muhimu sana, kama hujapata kuziona basi na tatizo hilo unalo, basi ujue wewe umepatwa na uchawi wa kupeperushwa kuto kuolewa. Na kama ukaziona alama hizi mbili nilizozitanguliza, basi maana yake wewe umepatwa na jini ashiki ambaye anakuzuilia kuto kuolewa au kuoa. Katika hali za namna hiyo, ndio maana mimi nasema nimekuletea furaha ya ndoa. Hii itakuondoshea majini ya ashiki, hii itakuondoshea majini ya ashiki ambao wapo kwa ajili ya kufanya usiolewe au usioe. Hii itakuondoshea uchawi ambao unapeperusha wachumba wako wasiweze kukamilisha jambo la ndoa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni sehemu ya pili ya sihru ta'tili ambayo tunaielezea, na nitakuja kuelezea dalili sasa za mtu kujitambua kwamba amerogwa uchawi wa kupeperushwa. Hiyo ni sehemu ya tatu kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Naamini kwa kufata utaratibu huu sisi sote tutafikia katika mahali palipokuwa pazuri kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi uipate furaha ya ndoa. Wewe binti ambaye umepata wachumba na leo hii una wachumba takriban hata 7 na wote washakuja na wala hawajarudi tena, basi jipatie dawa hii, furaha ya ndoa. Ama wewe mama mjane, baada ya kuolewa ukaachika na mpaka leo hii hujapata tena wa kukustiri na wala hata kukuuliza barabarani kwamba anataka suala la ndoa, basi jipatie furaha hii ya ndoa biidhnillahi tabaraka wa taala, itakuweka mazingira mazuri mbele ya walimwengu. Ama wewe kijana ambaye tokea baleghe yako mpaka leo hii umefikisha umri wa kati na kati, kutoka kwenye ujana kwenda kwenye uzee, mpaka leo hii hujapata kuoa, jitahidi ujipatie furaha ya ndoa.
Nayo itakuweka katika mazingira mazuri ili kuweza kumpata wachumba unaowatarajia. Na wewe baba ambaye baada ya kuwa umeoa umeacha na mpaka leo hii hujapata wa kumuoa, mambo tu yanafungika fungika, basi jitahidi uweze kupata furaha ya ndoa hii, itakuweka katika mazingira yaliyokuwa mazuri kwa huruma na utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijakuaga kwenda kwenye sehemu ya tatu siku ya kesho, hapa leo nikwambie, hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa channel yetu hii pendwa nzuri na iliyokuwa bora kabisa. Ni mimi ndugu yako Sheikh Khamis Suleimani, nikwambie wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.